Kile ambacho kinakwenda kufanyika leo ni kwenda kusil alama hii katika maisha yenu na vizazi vyenu. Mungu awabariki wote waliotoa hela kupatikana kwa kiwanja hiki, na Mungu awabariki wale wote ambao wataendelea kuweka alama. Mojawapo ni alama ya miti. Sijui kama ilikuwa ni miti au ni maua, sababu nimeona kuna shepu za maua mengine chini, lakini maana ilikuwa ni mti. Maandiko yanasema kwa kadiri ya miti ndivyo zinavyokuwa siku za watu.
Amen.
Kwa hiyo mti una represent maisha ya watu, na kama uliona si kitu cha thamani kukifanya, nataka nikwambie lazima uwe una alama hiyo katika ardhi hii. Sasa kwa nini inainuliwa madhabahu? Hilo ndio swali ambalo pengine watu wanajiuliza na hawaelewi. Katika nyakati fulani katika taifa la Israeli, mtu wa Mungu, Masihi wa Bwana anaitwa Daudi alifanya kosa. Mungu akampa achague mapigo moja kati ya mapigo matatu, na alipokuwa amefanya lile kosa, yale mapigo mojawapo likamwangukia, ambalo lilikuwa ni pigo la tauni. Na Biblia inasema kwamba kutoka Dani mpaka Beersheba alikuwepo malaika aliyekuwa na kazi moja tu ya kuhakikisha kwamba wanadamu wanakufa, na jumla wanadamu waliouawa ilikuwa ni 70,000. Daudi alipoona mauti imekuwa kubwa kiasi hicho, akamrudia Mungu akawaambia, sio wanadamu wale wanaoendelea kuangamia ndio waliofanya makosa, bali mimi ndio niliofanya makosa na nina haki ya kuangamizwa. Lakini utetezi huo haukumsaidia Daudi kuponya ile hasira ya Mungu kwa makosa ya Daudi isiendelee. Maandiko yanasema alipomaliza huyo malaika kuangamiza watu 70,000 kati ya mahali inaitwa Dani na Beersheba, au katika mji wa Dani na Beersheba, akawa anaigeukia Yerusalemu aendelee kufanya jambo lile lile. Lakini alipofika Yerusalemu, huyu malaika, kuna mahali alikuwepo mtu mmoja anaitwa Arauna, naye Daudi alikuwa karibu na kiwanja cha Arauna, mahali ambapo yeye mwenyewe alikuwa anataka akajitolee ili aangamizwe, hasira ya Bwana ipoe, watu wasiendelee kuangamia. Lakini kumbe ilikuwa sio jambo la kumtoa mtu kwenye makosa na watu wengine wakufa. Ilikuwa kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anakitafuta Daudi apate kukifanya ili Mungu apate kuridhia tena watu wa nchi ile wasiendelee kuangamia. Maandiko yanasema wakati Mungu alipouona moyo wa Arauna, ni kwamba ni moyo uliokuwa tayari kufanya jambo lolote lile ambalo Bwana angelitaka kupitia mfalme wake ili ghadhabu ipone. Mungu, sikiliza vizuri, akamwambia yule malaika alegeze mkono wake nguvu ili asiendelee kuangamia, asiendelee kuangamiza watu. Na maandiko yanasema waziwazi ya kwamba alipoona Daudi malaika amelegeza nguvu, akamgeukia Arauna. Hakumwomba kitu kingine chochote, alikuwa anataka kiwanja ili amjengee Bwana madhabahu. Lakini maandiko yanasema Arauna naye, kwa sababu moyo wake ulikuwa umefunguka mbele za Mungu, alipomwona mfalme naye anakuja, naye akakimbia, akamlaki, akaanguka kifudifudi. Akamwambia mfalme yule ya kwamba chochote ambacho unataka kukifanya mimi niko tayari kutoa bure. Kama utataka kiwanja ndio uinue madhabahu, mimi nitakupa bure. Kama utataka ng'ombe na vyombo vya kupuria vilivyoko hapa, mimi nitavitoa bure. Lakini Daudi alisema jambo moja ambalo nataka ulisikize vizuri. Akamwambia Arauna, mimi sitamtolea Mungu vitu visivyogharimiwa.
Kwa hiyo kiwanja itakupatia pesa, dhabihu ya wanyama itakupatia pesa. Kuna siri hapo. Kuna watu ambao wazazi wenu yamkini walifanya jambo ambalo linapita kuangamiza familia bila na familia kujua. Baba alishaondoka yamkini au alishaangamia, lakini consequences ya dhambi yake inakuja kuathiri generation to generation. Ninamshukuru Mungu alisema hivi, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka ili apate kulitengeneza boma. Tendo hili ambalo mmelifanya la kwanza, kwa kila aliyetoa fedha akanunua hiki kiwanja kwa gharama, na sasa tunakwenda kuweka madhabahu. Nataka nizungumze kiunabii sawasawa na andiko hili ambalo nimelisoma la Samueli wa pili sura ya 24, ule sura ya mwisho ndio napata hiyo habari ya kwamba kuna maangamizi ambayo yamkini nyinyi mnayaona ni ya kawaida yenye kuwapata wanadamu wote, pengine labda ndio adui anakudanganya, mtoto haendi vizuri kielimu, pengine adui anakwambia hapana, ni shule za siku hizi, pengine kuna family breakdown, shetani anakwambia hapana, kwa sababu ya ulimwengu wa sayansi na teknolojia, pengine kuna maradhi, pengine kuna laana, pengine kuna utasa, pengine kuna kuinuka vizuri kwa haraka ndani ya familia, kikazi pale kazini kwako unastahili uende kwa haraka kwenye vyeo, lakini unashangaa kuna ucheleweshaji usioeleweka, lakini kumbe ni athari inayokupiga leo kulingana na makosa fulani. Sasa unapotukia unakuja kujigharimisha kwa Bwana kwa namna ya kununua kiwanja kama hiki, na pili kuiheshimu madhabahu. Nikisema kuheshimu madhabahu, ina maana ya kwamba ni vipi ambavyo una sacrifice yourself, una sacrifice kutokana na uwezo ulio nao kwa sababu ya hii madhabahu inayokwenda kuwekwa, na maana kwamba wewe mwenyewe unajiandalia maisha ya kujitoa kwenye madhara yale, na sio wewe peke yako, na kizazi chako baada ya Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tendo hili unaweza kuliona kama ni tendo la kupita tu, lakini nenda kamuulize Daudi, atakwambia kwamba Mungu hakumuonea thamani kumtoa yeye alifanya makosa ndio aponye tauni kwenye nchi, ila Mungu alikuwa anataka iinuliwe madhabahu na itolewe dhabihu, ili Mungu, kwa sababu inafanyika kwenye ardhi, ili Mungu apate kuiridhia nchi yote, watu wasiendelee kuangamia. Hatuwezi kujua kinachokula Nakuru ni nini. Mimi nimeshangaa Nakuru kitu kimoja, watu wanashikwa kwa nguvu, na nilikuwa nadhani ni wapo, lakini nimekwenda kwa nani hapa katikati ya mji, nimekuta mgonjwa kwamba tatizo si ni tatizo la nchi, tatizo la nchi. Na mnaweza mkasukumika au pasta akawasukuma jioni, jamani, kuna ibada jioni, lakini kama kuna madhabahu au kama kuna makosa yalifanyika kiasi kwamba ikainuka madhabahu inawazuia watu kuworship katikati ya wiki, nataka nikwambie kuabudu kwako kila Jumapili hakutajenga roho yako wala hakutakupa nguvu ya kuworship. Kwa hiyo lazima kuna mahali tuingie kati kwa ulimwengu wa roho ili tuweze kuangamiza madhabahu na kuweza kuinua madhabahu ambapo Mungu akiangalia katika nchi, Mungu akiangalia katika mji, aweze kusababisha jambo fulani likafanyika, na kile ambacho nyinyi watumishi wa Mungu mnakusudia kufanya lipate kufanyika. Kwa hiyo hiyo madhabahu sio ndogo. Wacha nikutoe tu uongo fulani, kama shetani anakuonyesha kama ni kitu cha kupita au umekuja ku waste time. Hakuna mtu amekuja ku waste time. Na mimi niliposikia habari hii naielewa vizuri, nikasema nitashiriki. Nashiriki kwa sababu najua hapa, na ningejua mapema wapi panauzwa mti, hata mimi ningetoa hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama nimekosa mti, ninajua kuna dhabihu itakaa hapo juu ya kwangu na itaingia hapo, ili nitakapokuwa huku watoto wa watoto wangu Mungu akiwaangalia aseme babu yao aliweka msingi wa uponyaji katika vizazi vyao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kiwanja tunashukuru tumepata, lakini mtihani wa pili ni kwa jinsi gani wewe utaweza kuweka dhabihu katika hiyo madhabahu. Utaweka dhabihu ambayo hata wewe mwenyewe unaidharau, ndio Mungu aachilie nguvu ya madharau kwa familia yako na vizazi vyako, au utaweka dhabihu utakayoiheshimu, ndio madhabahu hii ikutetee kwenye heshima wewe na watoto wako popote utakapokwenda. Choice is yours. Mungu is not a dictator kwamba akulazimishe, lakini anakuambia umaalum kwamba madhabahu ndio hiyo. Nguvu ya madhabahu itaenda na wewe Ulaya, itaenda na wewe kazini, itaenda na wewe kwenye biashara, lakini itategemea pia umevalue vipi katika kuifanya madhabahu. Nimesikia akisema kwamba kuna watu walipata miujiza, nasikia sijui watoto na mambo mengine ni kazi, sawa, lakini kazi hiyo haitalindwa na elimu yako ya darasani. Kwa maana leo kuna watu wanaoelimika lakini wachawi, na kila siku wanaingia na irizi, kila siku wanaingia na nguvu za kishetani ili wapate kuchukua nafasi za juu. Wewe utaingia na nini? Ni hii madhabahu. Utakapoithamini hii madhabahu kule kazini, haijalishi watapanga njama ya namna gani, lakini kwa sababu wao watakuja na madhabahu za kigeni, lakini wewe utakuja na madhabahu ya Mungu aliye hai. Itakutetea, itakupigania, itakusaidia, na wala sio wewe peke yako, hata na familia yako, hata na ndoa yako. Vita ni vingi, kila kona unasikia ni vita. Karibu 75 ya simu unazopokea ni vita ya ndoa, ni vita ya maisha, ni vita ya watoto. Ndio inatawala. Vilio viko mpaka kwenye Wakristo ambao tulitegemea kwa thamani ya msalaba wamepata pumziko, lakini bado wako katika heka heka. Sasa madhabahu hii tunataka kuiweka. You have to think twice. Fikiria mara mbili. Hivi naenda kuifanya madhabahu nikiwaza nini? Kile ambacho nakwenda kukifanya ni Pastor Lawrence anakwenda kubenefit, au kile ambacho nakwenda kukifanya kinakwenda kunizalishia nguvu katika maisha yangu yote, kitakwenda kunipigania katika maisha yangu yote. Wewe ndio mwenye nafasi ya kuweza kufanya, sio huyu. Huyu kile ambacho Mungu alivyomwambia Daudi kupitia nabii Gadi ndicho Daudi alichokifanya. Na wewe ili uweze kuinua madhabahu yenye nguvu inategemea na vile utakavyofanya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nimalize kwa kusema hivi, baada ya Daudi kununua kiwanja kwa kugharimia na kununua ng'ombe kwa kugharimia na kuinua madhabahu kwa kugharimia na kuweka sadaka mahali pale, ukisoma mstari wa chini kabisa wa 24, 25, anasema Mungu akairidhia nchi, ikarudi kuwa na amani, ikarudi kuwa na uponyaji.
Wacha nisome tu na confirmation.
Yeah.
Tafadhali wacha nisome Samueli wa pili
24.
24. Nadhani yake ni Kiswahili, naweza soma Kiswahili.
Anza,
Second Samuel. Second Samuel 24. Tuanze tu verse 24 ndio imalize haraka haraka.
no, anza basi, anza.
Second Samuel.
Chapter number 24.
Anza basi. Anza 14. Maliza. Anza 14. Yeah.
Nitasoma. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana.
Ehe. Tumeingia.
Basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa mwanadamu.
Endelea. Basi, yes.
Basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamriwa, nao wakafa watu kutoka Dani mpaka Beersheba 70,000.
Endelea.
16.
Huyo malaika aliponyosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili ya uharibu, Bwana akaangalia katika mabaya, akamwambia huyo malaika mwenye uharibu wake, yatosha sasa, ulegeze mkono wako. Naye yule malaika wa Bwana aliyekuweko karibu na kiwanja cha kulia cha Arauna Myebusi. 17. Daudi akamuomba malaika aliyewapiga watu, akanena na Bwana akasema, tazama, ni mimi niliyekosa, ni mimi niliyekosa, lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba, juu ya nyumba ya baba yangu. Madhabahu ya Daudi katika kiwanja cha kaburia. Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamuinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi, kama Bwana alivyomwamuru. Huyo Arauna akatazama akamuona mfalme na watumishi wake wakiingia. Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme kifudifudi hata nchi. Arauna akasema, bwana wangu mfalme, umerudia mtumwa wake kwa kusudi gani? Naye Daudi akasema, makusudi ninunue kwako kiwanja hiki ili nimjengee Bwana madhabahu, ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika watu. Arauna akamwambia Daudi, bwana wangu mfalme na akitwae akatolee yaliyo mema machoni pako. Tazama ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketeza, tena vyombo vya kufuria na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. Vitu hivi vyote, ee mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizozigharamia. Hivyo Daudi akainunua hicho kiwanja cha kufuria na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. 25. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketeza na sadaka za amani. Basi Bwana alimlindia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli.
Asante sana. Bwana apewe sifa. Madhabahu ilipojengwa, tauni ilizuiliwa. Leo tunaweza tusizungumze habari ya tauni, tukazungumza kwa habari ya rejection ambayo inatawala kwenye maisha ya watu, chuki inatawala maisha ya watu, hali ya kutokupendana ndani ya familia, hali ya vifo kabla ya wakati, uharibifu usioweza kuzuilika, abilities limited. Mtu anafika mahali aendelee, you are almost there but never there. Unakuta milango imefungwa. Tunaweza kuzungumzia kama town, tunaweza kuzungumzia town kama magonjwa yanayoua watu leo. Sasa yataondokaje? Tunapewa siri kwenye maandiko ambayo ndugu yetu ametusomea. Maandiko yanasema kwamba ilipoinuka madhabahu ya Bwana, tauni ikazuiliwa. Ndio kusema nini? Nyinyi ambaye ndio pillars, wacha wale ambao watakuja baadaye, ya kwamba hii madhabahu mnaokwenda kuweka itapigana na madhara na maovu. Wengine familia zao ni walevi, wengine familia zao ni wachawi, mmetokea huko, lakini nyinyi mtakuwaje salama? Madhabahu hii itakapoinuliwa, kuna mambo yatasitishwa kwenye maisha yenu. Mtakuwa shahidi wa macho yenu wenyewe kwamba yale ambayo yalikuwa mnategemea na nyinyi atawakuta kwa sababu ya uwepo wa madhabahu hiyo. Mtaona Mmewekewa ukuta wa moto kuzunguka maisha yenu, ukuta wa moto kuzunguka biashara yenu, ukuta wa moto kuzunguka familia yenu.
Amen. Amen. Amen.
Mabaya hayatawapata.
Amen.
Hamtajenga nyumba na kakaa mtu mwingine, wala hamtapanda mizabibu na kala watu wengine.
Ah. Ah.
Anasema kile utajenga ndio utakaa ndani yake, kile utakachopanda au kuanzisha kwenye maisha yako ndicho utakachokula matunda yake.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe sana. Sasa lastly tunataka tuteremke pale. Tunapoteremka.